Akizindua ushirika wa Faraja Union Limited katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil Kikwajuni, amesema ili ushirika huo uendelee unahitaji michango mizuri ya wataalamu pamoja na kuwekeza hisa katika benki kwa ajili ya kujiendesha wenyewe.
Mara zote vyama vya ushirika hufa kila wanapokuwa wanachama wengi zaidi. Tunataka tuwasaidie vijana wetu, tuwasaidie kwenye ajira. Ajira ndizo zinazozungumzwa sasa hivi dunia nzima. Kila unapokwenda dunia nzima watu wanazungumza juu ya ajira. Na miongoni mwa mambo ambayo ya kuleta ajira ni pamoja na kuanzisha vyombo kama hivi.
Katibu mkuu ushirika huo Omar Juma Saidi amesema amechukua juhudi mbalimbali kuimarisha taasisi yao kiuchumi, ikiwemo kutoa mafunzo, kutunga sheria zinazowaongoza katika utekelezaji wa majukumu yao na kuhamasisha wanachama kujiunga na ushirika huo.
Kuhusu changamoto ya mtaji, bado viongozi, watendaji na wanachama tunaendelea kupambana kujenga mtaji na kujenga na kuimarisha mtaji kupitia hisa, akiba na amana za wanachama. Pamoja na hayo, wahenga husema mbuzi hula kulingana na urefu wa kamba yake.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, Fatma Gharib Bilali amefahamisha kuwa ni vyema kuhakikisha kuwa wanatumia fedha zao mitaji walizojiwekea vizuri ili kujiendeleza kiuchumi kwa kuongeza kipato na kuahidi kuwa wizara itaendelea kuunga mkono katika harakati zao.
Mheshimiwa, wizara imeweza kutoa miongozo ya kitaalamu ikiwemo kuunda kamati ya uanzilishi na wajumbe tisa yenye wajumbe 9. Kamati hiyo iliwajumuisha wataalamu wa fani za sheria, sekta ya fedha pia na sekta ya uwezeshaji.
Nikiripoti Fatma Mzee, ZBC.